Mamia ya waombolezaji walikusanyika mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo kwenye msafara wa heshima ya mwanariadha Kelvin Kiptum. Gari lililobeba mwili wa Kiptum liliondoka hospitali ya Eldoret mwendo wa saa 3 asubuhi, huku familia na marafiki wakikusanyika kushuhudia safari ya mwisho ya marehemu Kiptum. Msafara ulifanyika katika mji wa Eldoret kabla ya kuelekea nyumbani kwa Kiptum huko Iten, ambapo ibada ya wafu ilifanyika. Baada ya hapo umma uliutazama mwili wa mwanariadha huyo. Kiptum atazikwa nyumbani kwake Naiberi siku ya Ijumaa. Hafla ya mazishi itahudhuriwa na Rais William Ruto, viongozi wa serikali na vigogo katika tasnia ya riadha. Mshikilizi huyo wa rekodi ya dunia alifariki katika ajali ya barabarani Februari 11 mwaka huu wa 2024 pamoja na kocha wake Gervais Hakizimana.
We are still in denial, but we have to accept.
Komiti ya nyumbani ambaye inaongozwa na Mr.
So the passion that he had in athletics was the best.
Kiplagat Y kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee tufanye ibada ya wakfu siku ya leo.
And he was so much determined to an extent we were hoping for a gold medal in Olympics, Paris 2024.
Nashukuru Mungu pia kwa shule ya Kapkenda.